Tulikuwa tunasema ili Mpanzu wa perform vizuri kwenye mechi zote za dabi za Simba na Yanga, lakini sasa hivi hana dabi, ana mechi yoyote. Yaani ukimweka hata mechi na Mtibwa hawezi kuperform vizuri. Yaani Simba Sports Club, ndugu yangu bwana Anwari, Simba Sports Club ukimwambia mpira una matokeo matatu hawezi kuelewa mpaka hivi sasa.
Ndio.
Yaani kwa Simba mpira matokeo matatu kwa vilabu vingine, lakini kwa Simba Sports Club ukimuuliza hivi sasa mpira una matokeo matatu atakwambia mpira una matokeo mfanya vibaya. Viongozi wanaanza kuchambana wenyewe. Sawa, wanaanza kuchambana wenyewe. Alafu ikija inaitwa interview ya pamoja, bosi anapiga simu interview ya pamoja, wanakaa interview ya pamoja, wanacheka, yani wanacheka kwenye kamera, wakishatoka pale wamenuniana. Huwezi kuona huyo again.
Ndio.
Ameingia jana.
Ndio.
Ameonyesha kiwango kizuri kabisa, usajili mzuri unaonyesha Simba Sports Club.
Ndio.
Umemwona Nickson Kibabage?
Ndio.
Jana ingizo jipya limeingia, amecheza vizuri kabisa, ameonyesha. Tumwangalie Jibril goalkeeper. Jana lawama yote kwa mwalimu, basi rahisi anapeleka lawama kwa wachezaji wenyewe, wanashindwa kuelewa wako kwenye timu kubwa Simba Sports Club, nafasi ya tano kwenye ubora, timu yenye mafanikio mazuri kwenda Simba Sports Club moja kwa moja ameingia hata wiki anamtoa Mligo, anaingia yeye kwa kiwango kizuri kabisa Nickson Kibabage kuliko wachezaji wote wa Simba wale masini ambao walicheza.
Ndio. Baada ya dakika 90 kati ya mnyama Simba dhidi ya Esperance de Tunis ambao mnyama Simba ameweza kufa kwa idadi ya bao moja. Baada ya mchezo, kila mtu alipita kona yake ama kila mtu alipita njia yake kutokana na matokeo ambayo yaliweza kupatikana katika mchezo huo. Na ileo mapema kabisa nimeweza kumtafuta bwana Mbungo Junior kwenda kuweka tathmini ama kwenda kuchagiza juu ya mchezo ule ambao kila mtu ulimfanya nyong'onyee, lakini pia kila mtu ulimfanya kutoka katika vibanda umiza akiwa amenyong'onyea na kusonya sana katika mchezo huo. Bwana Mbungo Junior, kwema? Lakini
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu bwana Anwari mwingi wa rehema mwenye kunyemesha neema kubwa na ndogo, niko poa kabisa. Niambie.
Mchezo huo umeuona? Mchezo umeuona?
Mchezo nimeuona mchezo wa Simba na Esperance de Tunis nimeuona.
Mchezo unamalizika, mnyama Simba ameweza kufa kwa idadi ya bao 1-0. Mnyama anarudi nyumbani kwenda kujipanga na mchezo marudiano.
Ni kweli, ni kweli mnyama anatakiwa kurudi nyumbani kwenye kujipanga ili kuweza kuqualify. Najua kundi lake bado ana nafasi, kama atajipanga vizuri ana nafasi ya kusonga mbele hatua inayofuata. Ila ni masikitiko kwa aina, yani unashindwa kumwamini kwa aina ya mchezo ambao yeye anacheza dhidi ya kikosi chake. Timu haipambani, timu haina morali.
Ndio.
Yani kana kwamba ni hata kama unaiangalia Ulongoni Veterans unaweza ukapata burudani kuliko Simba Sports Club jinsi anavyocheza kwenye mchezo wa jana.
Ndio. Ndio.
Ukweli matumaini kabisa kwa Simba anayaondoa, ingawa nafasi yapo.
Ndio.
Binafsi sikutegemea kile ninachokiona kwa baadhi ya wachezaji, yani wa timu haipambani. Unaweza ukamlaumu mwalimu Steve Barker, lakini hakuna, mimi siwezi kupeleka lawama yote kwa mwalimu, basi naweza nikapeleka lawama kwa wachezaji wenyewe, wanashindwa kuelewa wako kwenye timu kubwa Simba Sports Club, nafasi ya tano kwenye ubora, timu yenye mafanikio mazuri kwa hapa Tanzania kwenye hatua ya klabu bingwa, lakini wachezaji wanashindwa kujua thamani ya Simba, wanashindwa kujua thamani ya timu waliokuwa nayo, wanashindwa kuitetea logo ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mchezo wa jana, mwalimu jana ameanza na Nickson Kibabage, ingizo jipya. Nickson Kibabage, ukiangalia kati ya wachezaji ambao wamecheza vizuri, Nickson Kibabage amecheza vizuri kuliko wachezaji wote ambaye masinia waliokuwa kwenye timu kwenye mchezo wa jana ukiangalia.
Ndio.
Sasa hii haileti sura nzuri kwenye Simba. Ndio kile ambacho tulikuwa tunasema kipindi hiki cha usajili, timu kubwa ambayo tunaitegemea iende isajili vizuri, waondoe ile migogoro iliyokuwepo kwenye viongozi, lakini bado wameng'ang'ania migogoro yao. Leo hii kinakuja kuwatafuna, wanashindwa kupata matokeo kwenye mchezo muhimu kabisa. Mchezo wa tatu wanapoteza nyumbani. Leo hii Simba Sports Club, ndugu yangu bwana Anwari, Simba Sports Club ukimwambia mpira una matokeo matatu hawezi kuelewa mpaka hivi sasa.
Ndio.
Yaani kwa Simba mpira matokeo matatu kwa vilabu vingine, lakini kwa Simba Sports Club ukimuuliza hivi sasa mpira una matokeo matatu atakwambia mpira una matokeo moja tu, kwa sababu toka mechi ya tatu hajawahi kupata hilo tokeo lingine lolote la mpira tofauti na tokeo moja. Leo hii ukimwambia Simba Sports Club mpira wa matokeo matatu kuna kudraw, kushinda na sare, hawezi kukuelewa. Yeye anajua mpaka hivi sasa mpira una tokeo moja tu la kufungwa tu peke yake.
Kufungwa
Sasa mpira hauko hivyo. Hii ndugu yangu, viongozi wanapaswa kujitathmini sana.
Ndio.
Pamoja tunasema nani, viongozi wa Simba Sports Club wanapaswa kujitathmini sana. Unajua wamebeba nyoyo za watu sana, watu ambao wanapenda sana timu yao. Ukiangalia kama kwenye mchezo wa chana na wa jana, mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa, Mama Boko aliingia uwanjani na kulia sana mbele za wachezaji.
Ile inaonyesha kabisa yani hawako sawa kwenye uongozi wao kwenye usajili, hawako sawa kwenye maandaji wao. Yani Stewa, hata ukijiuliza kwenye tukio lile unaona kabisa ni uongozi mbovu. Kama uongozi umeweka walinzi, Stewa watu wa Simba Sports Club pale unaona kabisa yani moyo wenyewe umekufa ganzi kwa matokeo wanayoyapata, wameshindwa hata kufanya ulinzi wa kuzuia mashabiki wa kuingia uwanjani.
Ndio.
Kile kilichotokea kwenye mechi ya Mtibwa kinakuja kutokea tena kwenye mechi ya jana, mechi muhimu kabisa ya Experience. Ndugu yangu, ni masikitiko sana kwa taifa letu la Tanzania, masikitiko sana kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Matokeo yameumiza sana wapinzani wa Tanzania. Kwa hiyo wanapaswa kujipanga, bado hawajapotea sana. Kupotea wamepotea, mechi tatu umepotea, lakini kwenye kundi lao ukiangalia bado ana nafasi, isipokuwa tu anatakiwa kurudi hapa kujipanga ili kurudisha amani na imani kwenye timu yao kwa mashabiki wao wa Simba Sports Club.
Mechi tatu zimesalia, lakini katika mchezo huo Elie Mpanzu Kibisawala amepigiwa sana kelele. Katika mchezo huo ukimwangalia Elie Mpanzu Kibisawala ni kama alikuwa anapoteza mipira mingi sana kwenda katika eneo la ushambuliaji, lakini pia tumemwangalia Libasse Gueye ndani ya kipindi cha pili ameweza kufanya mabadiliko makubwa ndani ya mchezo huo. Wewe Elie Mpanzu Kibisawala unamzungumziaje? Lakini pia baadhi ya mashabiki wanasema sasa ni muda wa kutumia kalkuleta.
Ni kweli ni muda wao wa kutumia calculator, kwa sababu mpaka hivi sasa kweli wana haki ya kutumia calculator. Umepoteza alama 9, umebakisha michezo mitatu, lazima hapo uchange karata zako, unatakiwa Mahesabu yaanze ili uweze kushinda mechi zote tatu.
Hesabu yaanze.
Lakini kwa mwenendo wa timu unavyoangalia kwa performance yake, uwezo wa kutoboa kwenye hizo mechi tatu, yani matumaini yanaondoka. Sawa? Hapa twende kwa tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio.
Heshima kwake sana. Kwanza nipeleke heshima kwa Engineer Hersi Said.
Ndio.
Kwa nini napeleka heshima kwa Engineer Hersi Said?
Ndio.
Ni mchezaji ambaye wengi wana Yanga tulimtamani, alikuwa kwenye rada zetu, lakini jicho sahihi kabisa la Engineer Hersi. Kwa nini anamwacha Elie Mpanzu? Anathibitisha kwenye uwanja wa mechi Elie Mpanzu alikuwa si kipimo sahihi kwa Yanga Afrika. Hapa heshima kwa engineer, aliona makubwa na mengi kwa Elie Mpanzu kuachana naye na kwenda kumchukua Allan Okello. Elie Mpanzu, wana Simba wanapaswa kweli kumlaumu na kulia sana kwa Elie Mpanzu.
Ndio.
Matarajio yao, wamepambana sana kwenye dirisha kubwa kumbakisha, kile walichokitarajia na anachowapa ni vitu viwili tofauti. Uwezo mdogo, uwezo finyu kabisa wa Elie Mpanzu.
Ndio.
Yaani leo tegemezi la timu Elie Mpanzu kwa kiwango ambacho anachoonyesha hivi karibuni, kila siku ana drop kwenye uwezo.
Tena mechi dhidi ya mechi ya away.
Yani kila mechi muhimu na mechi sio muhimu. Sasa afadhali mwanzo tulikuwa tunasema Elie Mpanzu perform vizuri kwenye mechi zote za dabi za Simba na Yanga, lakini sasa hivi ana dabi, ana mechi yoyote, yani ukimweka hata mechi na Mtibwa hawezi kuperform vizuri. Yani mechi ya jana, mechi muhimu tegemezi kabisa. Unajua Simba kinachowalaumu ni quality ya wachezaji, ndugu yangu Anuari. Sawa? Ukiangalia kwa performance anayocheza Elie Mpanzu sasa hivi, kama ingekuwa Yanga Afrika, mimi nakwambia yani ilikuwa benchi moja kwa moja asingecheza. Kwa sababu gani nasema hivi? Yaani ukiangalia Yanga kwenye benchi limesheni wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo yule anayeanza anapaswa kujituma ili kumuonyesha mwalimu na kumshawishi kumpa nafasi kwenye mechi ijayo. Tofauti na Simba Sports Club, ndugu yangu Anuari. Yaani kila siku Elie Mpanzu anacheza vibaya, lakini mwalimu akirudi kiangalia kwenye uwanja wa mazoezi, akiangalia kwa aina wachezaji waliokuwa nayo quality zao, hakuna mchezaji ambaye mwalimu anamshawishi kumweka nje Elie Mpanzu, pamoja na kiwango chake hicho nakiona kidogo kibovu. Yaani sasa hivi sio kiwango kidogo, ni kiwango kibovu kabisa anaonyesha Elie Mpanzu.
Yaani afadhali ya jana yani.
Yaani kila siku afadhali ya jana. Yaani unakumbuka kuna interview moja nilisema Simba wana haki ya kuja Yanga Afrika kuwaomba japo kwa mkopo Dennis Nkane anavyosaidia. Nikwambie kama Dennis Nkane angekuwa pale Simba, Elie Mpanzu anaanzia nje.
Ndio.
Mwalimu option kwenye uwanja wa mazoezi angemwona kabisa ni bora kwanza na Dennis Nkane kuliko Elie Mpanzu. Mchezaji mkubwa kwenye profile yake, lakini kiwango kidogo na kibovu kabisa kwa Simba Sports Club. Kwa wana Simba wana haki kabisa kulia na Elie Mpanzu, na ni wakati sahihi wa kutaka Elie Mpanzu aondoke ndani ya Simba. Lakini shida iliyokuwepo ndani ya Simba, ndugu yangu Anuari, leo hii tunazungumza Elie Mpanzu, lakini tukumbuke Elie Mpanzu ni mchezaji alikuja Simba Sports akiwa na kiwango bora. Sasa tujiulize kama Elie Mpanzu ameshuka kiwango, nini shida?
Ndio.
Shida haipo kwa Elie Mpanzu peke yake wala mchezaji mwingine yoyote. Ukiangalia Simba Sports Club wachezaji wote wameshuka viwango. Hapa tunamzungumzia Elie Mpanzu kwa sababu ndio lulu ya Simba Sports Club sasa hivi.
Na ametupiwa makelele sana jana katika mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Ni kweli sio makelele tu, kwa sababu ni kati kama usajili ambao uliwasumbua kumbakisha dirisha kubwa na ili dogo ni Elie Mpanzu.
Lakini ile nguvu aliyoitumia kwenye kumbakisha, yani yeye ameshindwa kuwaonyesha wale waajiri wake ambao yeye amefanyaje, ameonyesha. Kwa hiyo kelele nyingi lazima ziende kwa viongozi wao, hususan ukiangalia viongozi wenyewe wametoka kwenye tuhuma za 10% dhidi ya Allan Okello. Sawa. Kwa hiyo kikija hiki inaonyesha kabisa inawezekana kinachotoa funa ni ile 10%, lakini ndugu yangu, ukweli kabisa ni muda sahihi kabisa Simba Sports Club hususan mashabiki kupaza sauti na kuitetea timu yao, kama watakubali kukaa na hivi kukubali hivi vitisho wanavyopewa. Ukiongea kidogo unapelekwa sento au kichang'ombe, basi ni mashabiki waoga ambao hawawezi kuitetea klabu yao. Kwa hiyo viongozi watakuwa na haki ya kufanya kile ambacho wao wanakiona kukifanya, kwa sababu wanajua kabisa wanamiliki washabiki ambao hawajui thamani yao.
Ndio.
Ujue ushabiki hususan mwanachama, kama wewe mwanachama ndio una haki ya kuyatetea yote. Achana na washabiki wapiga makelele. Washabiki wamepiga makelele ni wengi sana, lakini wameshindwa kuijua thamani yako. Ili ujue thamani yako, kaa karibu na klabu yako. Lakini wamewaachia wachache, wachache ambao hawa wachache wamegawanyika. Wapo wengine nao vile vile mashabiki wa 10% na vile vile kuna waongozi wa 10%. Sasa hawa wote vile vile huwezi kukaa na kuipata Simba bora kwa wakati huu uliopo sasa. Ndugu yangu, ukitaka kuona hili kwenye mkutano mkuu walitangaziwa kuwa kadi za Simba zinatoka tarehe 1 mwezi wa tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Mpaka leo hakuna mwanachama yoyote wala mshabiki yoyote anayepiga wala kufocus kwenye nguvu kuweka kutaka kadi ya ili aweze kuitetea klabu yake.
wanachama
Sasa unaona udhaifu upo kuanzia kwa mashabiki wenyewe wa Simba, wachezaji na viongozi wao. Yaani kila mmoja kwenye eneo lake anashindwa kusimama sahihi kwa kuitetea Simba Sports Club. Yanga Afrika ndugu yangu haiko hivyo Anuari. Yanga Afrika ina hivyo. Nikikumbusha kipindi cha hatuchezi tu Yanga Afrika walisimama pale. Uongozi wa Yanga upo. Mkutano wa viongozi wa matawi, kiongozi ambaye kiongozi wa tawi huyu anaruhusiwa kuingia kwenye mkutano huyu akiwa na kadi ya hai ya wanachama. Tunajinasibu kwenye hicho, ni mfumo pekee yake tulikopo nao Tanzania Yanga Afrika. Tulisimama kwenye kikao kile cha hatuchezi tukiwa sisi na wazee wa klabu, tulitoa kauli moja. Kama kuna kiongozi yoyote ambaye atakubali mechi hii icheze pasina kukubaliana na sisi wanachama, mlango alioingilia ule pale anapaswa kutoka, iachie timu bila kujali Engineer Hersi alifanya nini na kamati yake tendaji. Lakini tulikuwa na kauli ile kwa sababu tuna haki kwenye timu yetu ya kufanya chochote, kwa sababu sisi wenye asilimia 51 ndio tunamiliki ile timu. Hao wengine tumewapa tu kusimamia, na wenyewe kwa kuheshimu sisi thamani yetu na kutujua sisi tunajitambua, walisimama kwenye kauli ambayo sisi tunataka, hatuchezi, hatukucheza kweli mpaka yale matakwa yetu ambayo sisi tuliafikisha kwa viongozi wafikishe kwa wahusika, yalipofika na kufanywa kazi, yale tuliyotaka yalifanywa kazi, tulipeleka timu uwanjani tukacheza kwenye mechi ile tukiwa wote ni wamoja. Lakini leo hii hata hii Simba tunaizungumza hapa, tunamzungumza Elie Mpanzu, lakini hata wao wenyewe mashabiki na wanachama hawako kwenye umoja. Leo hii ukiangalia mshabiki huyu anasema hivi, mshabiki huyu anasema hivi, mshabiki huyu kiongozi huyu hamtaki, mshabiki huyu kiongozi huyu anamtaka. Hii yote ndio ile ninayokuambia, yani kuanzia wanachama na viongozi wenyewe waliokuwepo kwenye Simba Sports Club wote wanahusika kwenye 10%. Hawezi kuikomboa timu yao kwa kutuchumia matumbo, ndugu yangu.
Kwa hiyo yote haya yanasababishwa na viongozi, lakini pia inapelekea timu kupata matokeo mabovu ndani ya uwanja.
Ni kweli. Yani matokeo mabaya yanaanzia, yani matokeo mazuri ndugu yangu Anuari kwenye mpira yanatokea kwenye uongozi. Uongozi ukiwa mzuri, wachezaji watakuwa vizuri.
Ndio.
Sawa? Wachezaji watakuwa vizuri, hata nyinyi mashabiki mtakuwa wazuri. Yani washabiki watakuwa mazuri kwa maana nyinyi viongozi mkiwa wazuri, wachezaji mkawasimamia vizuri, watafanya vizuri, watapata matokeo. Hawa mashabiki huwa wanaunganishwa sana na matokeo, na ndio maana unaweza leo wakafanyiwa kosa kubwa kabisa, wakataharuki, wakatamaki, lakini kesho yake wakipata matokeo wanasahau yote yale walioongea jana na kuyatetea wenyewe kwenye media, yale ambayo mabaya waliongelea kwenye timu yao na kuanza kuyasafisha tena. Kwa hiyo uongozi mbaya na mashabiki wanakuwa wabaya kwa sababu kuna uongozi wa chumia tumbo na mashabiki wapo wa chumia tumbo. Kwa hiyo vinapotokea vitu kama hivi, yani 10% ikienda kwa mshabiki, yani mshabiki yule anapaza sauti kwenye mazuri, sehemu ya ubaya anatetea kwenye mazuri. Huwezi kuipata timu iliyokuwa nzuri kama ina muunganiko kuanzia viongozi na mashabiki wao, ndugu yangu.
Katika mchezo wa jana kuna baadhi ya nyota ndani ya Simba Sports na waliweza kuonyesha kiwango kizuri sana katika mchezo ule. Ni nyota gani wewe huwadai katika mchezo ule?
Kwanza heshima kwake sana Nickson Kibabage. Yaani leo hii mchezaji ambaye Yanga Afrika alionekana hana thamani na sio hana thamani tu, alikuwa ameshindwa kabisa ushindani kwenye ile fullback ya kushoto, lakini anakwenda Simba Sports Club moja kwa moja ameingia hata wiki anamtoa Mligo, anaingia yeye kwa kiwango kizuri kabisa Nickson Kibabage kuliko wachezaji wote wa Simba wale masini ambao walicheza.
kuonyesha ubora
Nickson Kibabage jana ameni appreciate kwenye Simba.
Ndio.
Kwa nini viongozi waliamua kwenda kumchukua Nickson Kibabage? Zile kelele zilizokuwa zinapigwa Nickson Kibabage ameenda kuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi tena kwenye mechi kubwa na mechi muhimu jana. Amecheza vizuri sana. Kama kuna mchezaji alicheza vizuri kusaidia kwenye kukaba, kusaidia mashambulizi ni Nickson Kibabage, na ndio mchezaji ukiangalia, yani amecheza fullback, kila ni mchezaji aliyochezewa rafu nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote wa Simba Sports Club. Jana ukiangalia ingizo jipya lingine yule Egue Ege ameni appreciate kwa kushoto, left footer mzuri, amecheza kwenye kiwango kizuri dakika chache alizocheza.
Libasse Gueye.
Kama kuna ingizo lingine jipya ameingia ni huyu Ege. Lakini shida ya Simba Sports Club, ndugu yangu Anuari, si umeona huyu Ege ameingia jana, ameonyesha kiwango kizuri kabisa, usajili mzuri unaonyesha Simba Sports Club. Umeona Nickson Kibabage jana ingizo jipya limeingia, amecheza vizuri kabisa, ameonyesha. Tumwangalie Jibril golikipa jana ni amecheza vizuri.
Ndio.
Ukiangalia makosa ya magolikipa Abeli na Yakubu wakati aliyokuwepo yule jana, ameni appreciate golikipa wao yule Jibril amecheza vizuri. Haya maingizo leo hii mechi ya kwanza tunasema ameingiza vizuri. Shida iliyokuwepo Simba, si unaona ameingiza vizuri. Hata Elie Mpanzu wakati anakuja Simba Sports Club alikuwa kwenye kiwango bora. Kwa nini ameshuka kiwango?
Ndio.
Ameshuka kiwango si yeye. Yaani viongozi waliokuwepo wanaomiliki ndio wanaosababisha wachezaji wao washuke viwango. Leo hii mchezaji kama yule anacheza, huwezi kusikia kiongozi yoyote ambaye amekwenda amelikemea lile na kukaa naye chini. Yaani Simba haina mtu wa saikolojia, Simba haina kiongozi ambaye anaweza kwenda kulisemea lile. Yaani timu ikifanya vibaya viongozi wanaanza kuchambana wenyewe. Sawa, wanaanza kuchambana wenyewe. Alafu ikija inaitwa interview ya pamoja, bosi anapiga simu interview ya pamoja, wanakaa interview ya pamoja, wanacheka, yani wanacheka kwenye kamera, wakishatoka pale wamenuniana. Huwezi kuwa na timu ya mpira ya design hiyo. Simba Sports Club ili wainusuru timu yao, ondoa viongozi wote waliokuwepo, kuanzia wa 51 mpaka wa bodi.
Ndio.
Kama mtu wa bodi kama Mo anashindwa kuwatoa watu wake kwenye bodi, ondoa na tajiri mwenyewe. Simba Sports Club, ndugu yangu Anuari, nikwambie mpaka sasa hivi imeshajipambanua sana.
Ndio.
Watu wapo wawekezaji wanaitaka sana kwa mafanikio na viwango kwenye CAF Champions League, jinsi kile anachokifanya, lakini yale ambayo yamefanywa muda mrefu kutengenezwa, yani ile heshima iliyotengenezwa, yani taratibu anakwenda kuishusha wenyewe.
Ndio.
Kama mashabiki na wanachama hawajaamka mapema, basi thamani ya Simba kwenye nafasi ya tano sasa hivi tunapokwenda tukimaliza msimu wanaweza wakaikuta inashuka, na kwa sababu ya wao mashabiki wenyewe wanashindwa kujitambua na uongozi wenyewe wanaweza wakaishusha namba ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu. Leo tumwangalie jana Soa striker ambaye anategemewa, akianza Selemani Mwalimu watu wanapiga kelele sana. Jana ameanza Soa, nini anachokifanya? Hana chochote anachokifanya.
Huni chochote mbele pale.
Yani hakuna chochote ambaye anako appreciate Soa kama mchezaji ambaye mkubwa. Soa ni mchezaji mkubwa sana ndugu yangu. Amepita kwenye vilabu vingi sana. Sisi tulianza kumuona Ghana. Sawa. Wakati Yanga Afrika tunacheza na timu yake ile.
Ndio.
Sawa. Alionyesha kiwango bora kwenye mechi ile, lakini inaonyesha kabisa mchezaji unaweza kumuona mechi moja mbili akaku appreciate afu ukamleta.
Ndio.
Sawa. Mimi yani yule nilimkataa toka yuko Singida Black Star, ni mchezaji binafsi sana. Mchezaji ambaye anataka kila kitu afanye yeye, yani anapenda sana kujitangaza yeye kuliko kuliko wa timu nzima.
timu nzima,
Kuna nafasi ambayo anaweza kulazimisha kwenda, alafu uwezo huo wa kutoboa hana. Kwa hiyo kiwango kibovu hapa tunamzungumzia Elie Mpanzu kwa sababu ndio lolo, yani kama ndio cheni ya timu, lakini ni kiwango kibaya cha wachezaji wengi wakubwa, hususan hata Jonas Soa ni kiwango kibovu kabisa anacheza Simba Sports Club.
Ndio.
Ni basi tu hawamzungumzi. Kama laiti ningekuwa ni mimi ni mwalimu, mimi mechi ya jana hata mechi ya marudiano siwezi kumwanzisha Soa.
Ndio. Anakula mbao ndefu pale kidogo.
Yani, lazima ale mbao ndefu. Wanashindwa tu kumwamini Selemani Mwalimu. Alafu unajua mpira wa wachezaji, yupo mchezaji anaweza akaanzia benchi, alafu ukampa mechi akakupa kile kile alichokuwa nacho. Lakini unavyoiona safu ya mbele ya Simba Sports Club, yani wachezaji akishakaa kwenye mbao ndefu, ukija kuja kumpa mechi anashindwa kukupa kile kulingana na pressure aliyokuwa nayo, kwa sababu Simba Sports Club ukiangalia miaka hivi ya karibuni hakuna striker ambaye anaweza akapewa nafasi endelevu kama anavyopewa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kila mechi anaharibu, lakini mwalimu akiangalia kwenye benchi lake aliyokopa hakuna mchezaji mwenye quality ya aina yake, ndio maana kila mechi kiwango kibovu, kila mechi anacheza. Sasa kwenye upande wa striker pale hawako hivyo, ndio maana leo unamkuta anacheza Selemani Mwalimu, mechi ya kesho anacheza Soa, mechi ya mwisho alikuwa mechi nyingine labda anacheza Mukwala kabla hajaondoka, au sio?
Ndio.
Sasa mchezaji ukipewa leo mechi moja huyu, mechi moja huyu, hata ule kwanza kujiamini hakuwepo, hakuna, au sio? Alafu wewe mwenyewe ukiingia tu unacheza kwa pressure, kwa sababu ukiangalia mechi hii nimepewa nafasi, yani unalazimisha kumuonyesha mazuri mwalimu na washabiki, kitu ambacho wewe unakikosa kwa ile pressure inakuingia. Ndio kitu ambacho Simba kwanza anatakiwa kabisa wawe na kikosi kinachoeleweka. Hichi ndio kikosi chetu cha kwanza. Kikosi hiki ukiamini ukipe mechi mara kwa mara ili kwanza wapate muunganiko na kujiamini. Lakini kila siku, yani leo anaanza huyu, yani timu mpaka hivi sasa takriban miaka 2 au 3 haina kikosi cha kwanza. Ukiangalia hapa dirisha dogo, dirisha dogo tumekwenda usajili mkubwa sana wamefanya Simba Sports Club.
Ndio.
Takriban wachezaji kama sita au saba.
Ndio.
Ingizo jipya. Hebu angalia ingizo kubwa, wameingiza karibuni wachezaji nane au 10. Dirisha dogo wameingiza wachezaji takriban saba. Wewe unategemea hii timu inakaje kwa kuelewana?
Muunganiko hauwezi kupatikana.
Upataje muunganiko wa kila siku maingizo mapya? Yaani tumekwenda hapa tuna mechi tano. Mzee Simba mpaka sasa ana mechi sita.
Ndio.
Si ndio? Ana mechi sita za ligi. Yaani kutoka mechi ya kwanza mpaka sita, yani mechi ya kwanza ameenda na wachezaji wapya kama 10 au tisa. Alafu mechi tano unacheza unaingia tena umeingizo wachezaji karibuni saba. Huwezi kupata muunganiko. Kwa hiyo hiki tunachokiona sasa hivi Simba tutaendelea kukiona sana kwa uongozi waliokuwa nayo. Yaani ni wakati sahihi kabisa Simba mashabiki na wanachama kuikomboa Simba yao kwa kuondoa uongozi wote uliokuwepo Simba sasa hivi na kuanza tena upya. Nilikwambia Simba imejitangaza sana. Naamini kabisa kama shida ya Simba, ndugu yangu Anuari, leo labda nikwambie.
Ndio.
Sawa, shida ya Simba mpaka hivi sasa kuanzia mashabiki na wanachama hawajajua shida yao inawatafuna Simba Sports Club nini. Mimi nikwambie Simba, shida ya Simba tunazungumza uongozi, yani uongozi tunazungumza ni jopo lote lilokuwepo kwa madarakani.
Ndio. Ndio.
Lakini hatumaanishi kama wao wanavyofikiria, yani shida ya Simba ni mwenyekiti wa asilimia 51 ndugu yangu Mangungu. Sawa, hakuna shida kwa mwenyekiti wa klabu. Ukiangalia kwenye mfumo wao, mfumo wa Simba kila kitu unaongozwa na bodi.
Ndio.
Sajili inafanywa bodi, malipo yanafanywa bodi. Yaani kazi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu ni kufungua kikao na kufunga kikao. Hilo kazi mbona anafanya? Shida iliyokuwepo hawataki kuigusa.
Kufungua kikao na kufunga kikao.
Ndio kazi ya mwenyekiti wa mwenye asilimia 51 kwa katiba yao. Ndio maana serikali imeingilia ikawaambia wabadilishe mfumo wao wa katiba Kusimamia haki za wanachama.
na kusimamia haki za wanachama.
Hiyo wanatakiwa sasa kurudi kwenye mfumo sahihi. Yaani mwenyekiti wa klabu mwenye asilimia 51 awe na meno ya kuweza kufanya ili Simba Sports Club ifanye vizuri.
Ndio.
Lakini haiwezekani watu wa bodi wao watabezi sana kwenye biashara. Kama biashara zao zitakuwa zinaenda, timu haiwezi kuithamini. Sawa, kwa sababu wao wapo kwenye mfumo huku, kwa hiyo wako kwenye mfumo wa kibiashara. Sasa timu, wale wawekezaji wamekuja kwa ajili ya timu. Timu ifanye vizuri ndio wawekezaji wapo. Timu ikifanya vibaya mwekezaji atabaki huyu huyu, hakuna mwingine atakayekuja kutaka naye kufanyaje, kuwekeza. Kwa hiyo atakuwa anafanikiwa kwenye upande wake wa kibiashara. Sasa leo hii shida iliyokuwa Simba, ndugu yangu Anuari, mimi nikwambie ni bosi. Kwa hivyo unajua mpaka hivi sasa bosi apokee simu.
Ah, kwa nini sasa?
Nakwambia Anuari, yani mpaka hivi sasa toka serikali ilivyowaambia wabadilishe kuwapa dodoso na mwongozo wa katiba yao wanatakiwa wabadilishe. Simba sasa hivi ina struggle. Usajili wa Simba sasa hivi umefanyika kama vile unauza bangi au unga. Yaani umefanyika usajili wa siri wa vificho. Yaani umekaa umesubiri wachezaji wenzako, wachezaji wote wamesajili, yani wewe unakwenda ile kimya kimya. Sio Simba yetu tulioizoea, hata wenyewe hakuzoea hivi. Mchezaji mpaka umeona ametambulishwa ndo unajua huyu kweli wetu, lakini ukisikia tetesi Simba anamtaka fulani, huna uhakika kama sasa hivi anampata, kwa sababu tajiri amesusa. Na shida kubwa ndugu yangu Anuari iliyoanzia kwa Simba ni tajiri yao. Yaani achana tu na kususa. Tajiri wao amebezi sana Instagram na TikTok kuliko kwenye Simba Sports Club. Sawa. Leo hii tunapozungumza madhaifu ya Simba uongozi moja kwa moja, yani anahusika hapa ni Mo. Kwa sababu nikwambia Anuari, hawa wanachama hata wakipaza sauti vipi hawautaki uongozi, hawana uwezo wa kuwatoa uongozi upande wa bodi.
Ndio.
Sawa. Yani wao wanaweza wakafanikisha kwenye eneo lao, ya kumuondoa mwenyekiti mwenye asilimia 51 wa klabu wakamtoa, lakini je, shida itakuwa imeisha? Shida hata huyu mwenyekiti mwenye asilimia 51 anaonekana anafanya vibaya kwa sababu ni yuko upande wa bodi.
Ndio.
Sawa, hii jamaa nishawahi kukwambia haiwezekani mwanachama wa Simba nguli kabisa eti yeye awe kwenye bodi. Hii hapa ni shida, na huyu mwekezaji ukitaka kuona yeye ndio shida, hawezi kupata mtu mwingine tofauti na mwanachama mwenye kadi ya Simba. Kwa nini asiwaache wanachama wakaitetea Simba yao, alafu yeye akabezi kwenye uwekezaji na watu wake wa bodi? Lakini watu wenye wanachama ndio wao wako kwenye bodi, watu huyu Mangungu mwenyewe nusu kwenye bodi, nusu huku.
Ndio.
Kwa hawezi kuwa na kitu ambacho wao kikawafanya kuwa pamoja. Shida ya tajiri moja, kwa sababu kwanza mkiongea ukweli kwenye eneo lake anasusa. Kama hivi sasa toka vambua abadilishe katiba, tajiri amesusa, fedha sasa hivi hatoi, yani mpaka wamlambe wambembeleze aisee, au uongozi waliokuwepo wa Simba Sports Club kuna kazi kubwa kweli wanaifanya kwa tajiri yao palipo wao, yani kama ingekuwepo kila kitu anakifanya kwenye kamera, yani nadhani tusinge walaumu, tungewaonea huruma.
Usifanye masiala bwana Anwari, tunamwangalia hii leo ndugu zetu kina Doto Magari au sio kina Mwijaku. Hakuna kazi kubwa kama ya kuomba ambayo wenyewe wamebadilisha jina sasa hivi wanaita Ile ni kazi ya kuomba, wamebadilisha tu kujitoa kwenye kuomba kupeleka uchawa.
chawa.
Sasa hii kazi ya uchawa sasa hivi yani ndio kazi kubwa wanaifanya viongozi wa Simba kwa tajiri yao. Wezi tajiri kwa kila wakati, tajiri muendesha timu ya mpira, timu inahitaji mabilioni. Yani dakika mbili uko sawa, dakika mbili umesusa, huwezi kutoboa kwenye hiyo timu ndugu yangu Anwari. Mimi nikwambie shida ya Simba ndio iko hapo. Yani tajiri wao minuno hususa, yani vitu anavyotaka yeye akisema ndio kiwe, kisipokuwa yani ndio hiki ambao unachokiona sasa hivi anachokitaka yeye akiwi. Kwa hiyo ndio hichi kimenuna. Sasa cha kwanza mimi nakwambia kwa sababu Simba mpaka sasa hivi hajateleza sana. Sawa? Simba kama Mo anakaa pembeni ni ngumu. Anwari kwanza nikwambie ukweli. Ni ngumu sana kumfukuza tajiri. Ila huwezi kutengeneza kama hujawa jasiri.
Sawa sawa.
Sio, ili utengeneze lazima ubomoe. Bomoa kwanza ndio ujue sehemu hii nimeibomoa napaswa kufanyaje? Kutengeneza.
Ndio.
Sasa Simba wanatakiwa weke mikakati yao. Tajiri sisi tunakuhitaji. Lakini tajiri kazi yako wewe kwenye timu ni hii ni hii. Mwenyekiti mwenye asilimia 51 kazi yake ni hii na hii. Nyi bodi kazi yenu hii. Umeweza tajiri kaa, uwezi tuachie timu yetu. Alafu uone kabisa kama kweli anapata hasara atakaa pembeni. Alafu uone timu nikwambie kabisa imalize msimu tajiri mwingine atakuja na watakumbuka haya mimi nawaambia. Lakini mpaka hivi sasa wanachelewa kufanya kuitetea timu yao, wanachelewa kumwambia ukweli tajiri yao kwa sababu wanaogopa kabisa akiondoka tajiri yao atanuna na watapita kipindi kama sisi tulichopita Yanga Afrika. Ndugu yangu Anwari, tumewazungumza sana Simba Sports Club bwana, ndugu yangu. Hebu naye tuwamalizie hata wa Young Africans Sports Club ndugu yangu. Nilitegemea kabisa Young Africans Sports Club wajifunze kwa Simba Sports Club ambayo tumewazungumza hapa.
Ndio.
Sasa hivi Young Africa hamna chochote anayopaswa kujifunza kwa Simba. Si usajili, uendeshaji wa timu, mfumo wa mabadiliko wala ukaribu wa timu, viongozi timu na wanachama wao. Yani hamna cha kujifunza ila Simba Sports Club, yani Yanga kama kujifunza, tumejifunza yani kama vile tunakwenda kwenye bondia. Yani mwalimu, yani wewe unapata mazoezi kwa mwalimu, lakini yule mwalimu hawezi kupambana tena na wewe kwa sababu wewe unakuwa uko juu, lakini wewe ndo unamtegemea akupe kile alichokuwa nacho, lakini kile alichokuwa nacho ungetaka kukitumia kwake hawezi kukimiliki. Ndio ilivyo tofauti sasa hivi ya Simba Sports Club. Kama yeye alikuwa mwalimu wetu, yani sasa hivi hawezi kushindana na sisi kwenye eneo lolote, usajili, uendeshaji wa timu. Yani kama kuna timu ipo kwenye kambi bora sasa hivi hapa Tanzania ni Young Africans Sports Club. Sawa.
Ndio.
Mchezo wa juzi Young Africa dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Sio ndugu yangu Anwari, Young Africa tumepoteza kwa magoli mawili kwa bila. Lakini unaona yoyote mwana Yanga yoyote anasikitika na kupoteza kwa Yanga Afrika kwenye mchezo ule wa juzi? Hakuna anayesikitika. Kiwango bora kabisa kimeonyeshwa, lakini kutumia kwa nafasi kwa Al Ahly kumetuadhibu si Young Africans Sports Club, tumepoteza kwa goli mbili, lakini hatujanuna unavyoona. Yani sisi tumepigia timu yetu makofi na mpaka hivi sasa sisi tunajipanga kwa mchezo ujao, na nilisema kabisa mashindano haya yoyote anajua kila mmoja anatamba nyumbani kwake. Tumefungwa ugenini na mpaka sasa ukiangalia kwenye mashindano haya kama kila mmoja anashinda nyumbani kwake. Yanga Afrika mpaka hivi sasa tumeshacheza mechi tatu. Sawa? Kwenye matokeo yote ya mpira matatu sisi Yanga Afrika tunayo. Tumeshafungwa, tumeshinda na
tumetoa sare.
Tumetoa sare, tuna alama 4 mpaka hivi sasa. Tuna faida. Ya unajua mpaka sasa tunavyozungumza tuna alama 4, tuna faida kwa sababu tumecheza michezo mmoja nyumbani, miwili tumecheza wapi? Ugenini. Kwenye michezo miwili ya ugenini tumefungwa mmoja, tumesuluhu mmoja. Kwa hiyo Yanga Afrika mpaka hivi sasa tuna nini? Tuna faida. Nikuhakikishie tunajipanga tarehe 31 dhidi ya Al Ahly. Nitarudi tena kwenye kamera zako kuhakikishia Al Ahly Zanzibar, Guantanamo atoki. Alama tatu tunachukua hapa ndani ya Guantanamo, atoki mtu. Tumefungwa kwao na sisi tunashinda kweli. Sisi nilikwambia kila kisasi tutalipa. Al Ahly ameshatengeneza kisasi, ametufunga kwao na sisi lazima kile kisasi tutakilipa.
Ndio.
Yani sisi tutakilipa. Ondoa shaka ndugu yangu Anwari, Yanga Afrika bado tuna nafasi kwenye likundi, tuna qualify kwenda robo finali.
Bwana Mbungo Junior anamaliza namna hiyo akipeleka salamu kwa mashabiki wa Young Africans kuwa katika kundi hili wataweza kuqualify na kwenda hatua ya robo finali. Bwana, asante kwa kutufuatilia hadi wakati mwingine, chao.